Nani anakumbuka mimi nikisema ile shule tunaenda Kumbaru, watu wapelekwe kule wenye wametoka Gulf waende kufunza wale wengine about Gulf, si kuweka mtoto wa form 4 mwenye alifanya form 4 juzi anakuja na Google video anakuja kutusomesha pale Kumbaru. Haya, mimi mwenyewe niko hapa nimejitolea, amunilipi TikTok, amunisapoti, lakini nawafunza vile kunaenda. Ninawaambianga wacha kuweka kitu signature, kitu uja understand, lakini amunielewi, amunielewi. Ninaumwa wakati kitu yenye nimekuwa nikisema imefanyikia mtu, nimetafutwa nimsaidie. Najiuliza, we mwenye unanitafuta nimsaidie, umekuwa wapi nikikataa vitu kama hizi? Mbona hukumsaidia mapema? I feel like mnaniangusha. Leo hii huyu msichana sita mention, ako sawa. Huyu msichana amesign kitu yenye haku understand na ako na karatasi anatembea nayo, ajui inasema nini. Ametupwa airport. I thank God. Timu yangu na wale mlinitafuta, Mungu ni mwema, mlinipata. Nilisema ukinikosa kwa group, ingia WhatsApp yangu nitafute, utanipata. Ingia kwa simu yangu zako zote mbili, utanipata. Tumemwokolea, ako sawa. Sasa ni kazi. Watu wa Jeddah please munipe kazi. Watu wa Jeddah please munipe kazi. I have only one Darara from Jeddah. Yeye ndiye amenisaidia. Cheni, Mungu akubariki sana. Hakuna siku nimekwambia kuna msichana ako hivi na hivi Jeddah ukakosa kunisaidia. Unapatikananga anytime anakutaka. Mungu akusaidie sana na endelee kukuweka hapo. Na wasichana wangu wote wenye nakupea, hakuna msichana ni sawa isikia. Ni ule mama tu alitaka kutufanya, lakini huyo ni mtu mzima. Acha kwende kwenye anaenda. Guys, watu wangu, wacha kusaini kitu yenye hauelewi. Stop signing anything yenye uja understand. Understand the thing before you sign. Eh? Anyway, Mungu atusaidie udemu apate kazi. Kama wewe uko Jeddah na uko na kazi, kindly DM me, tupee msichana kazi, apate kazi, aende kazi, akue Kemboi Official. Tambi na sida zetu tutaenda kusijulia mbele mbele siku ya kwenda nyumbani, okay?